Rai yetu kwenu, ninasisitiza sana wafugaji wavune mifugo. Tuone mifugo, sisi tunatamani tuone mifugo inatoka Kilwa, Rufiji, Kibiti, Mkuranga inaingia sokoni ambako nyama inaliwa zaidi pale Dar es Salaam. Lakini viko viwanda pia, viko viwanda, kiko kiwanda pale Kibaha cha Tan Choice. Ukikiuliza wanasema hatupokei mifugo, yani hatupati mifugo inayotoka kusini kabisa, yani kwa maana inayotoka ukati njia hii ya Kilwa Road hakuna kabisa. Sasa haya ni mambo ya kujiuliza na ninyi viongozi wa vyama vya wafugaji na wafugaji wenyewe, mnapeleka wapi ng'ombe? Au tunakaa na makundi makubwa ambayo baadaye yanakwenda yanahatarisha amani. Kwa hivyo ni lazima sote kwa pamoja tuzungumze jambo linalohusu uvunaji wa ile mifugo bila ya kuathiri, kwa maana ya kutubakiza kuwa maskini. Lakini ni muhimu sana kuvuna na takwimu ziwepo zifahamike kabisa. Kinyume na hapo, inaonekana kama tunaweka tu stock kubwa sana, lakini hatuvuni. Kwa wilaya ameniambia leo kwamba mnalo zoezi la ndani ya wilaya la kuhesabu mifugo la sensa. Mpeni ushirikiano mkuu wa wilaya, mpeni ushirikiano mkuu wa wilaya na vyombo vyetu na watendaji wetu, ili tujue ukweli kwa hakika kabisa mifugo tulionayo hapa ni mingapi, na kwa hivyo tuwe tunafanya maamuzi kila mara. Eneo hili hapa lipo, wapeni wafugaji wafanye shughuli zao. Eneo hili hapa lipo, lipangeni. Kwa hiyo na mimi kama nakuwa na josho napeleka eneo hilo, kama ninalo rambo napeleka eneo lile. Ameniambia limetengwa eneo pale Chemchem na Utete, takriban hekta 7,000 zimeshatengwa pale, na mimi nimemwahidi mkuu wa wilaya namletea majosho na anapeleka hapo hapo alikotenga. Majosho mawili nayapeleka hapo hapo Chemchem na Utete, ili wale wafugaji watulivu wanaofuata sheria na taratibu wanazopangiwa mifugo yao iwe salama.